Magogoni hapa Dar es Salaam. Itakumbuka kwamba mtazamaji, Rais Magufuli hii itakuwa ni tukio lake la tatu sasa, kwa sababu mengine mawili kayafanya kule chuo cha kijeshi Monduli, na hii ni hapa Ikulu Magogoni Dar es Salaam. Mtazamaji, tunasubiri tu kuwasili kwa Mheshimiwa Rais pamoja na maofisa wakuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuweza kushuhudia tukio hilo adhimu kutoka hapa Magogoni Dar es Salaam. Labda ana
Haya, wakati tukiendelea kufahamu yanayoendelea hapa na mengine muhimu ya kufahamu kuhusu tukio hili la leo la kuwatunuku kamisheni maafisa wapya watarajiwa kama alivyotujuza Luteni Hope Dagaa, 194, 26 kati yao wakiwa ni wanawake. Basi tuendelee kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Utakumbuka kama alivyokuwa mwenyewe anakufahamisha kwamba akitoka hapa basi Ramadhani Mpenda alimuuliza kuhusu kamandi mbalimbali, labda pengine kuna jeshi la wananchi Tanzania, kuna jeshi la kujenga taifa, kuna magereza, labda majukumu ya jeshi la wananchi Tanzania JWTZ ni yapi, pengine utufafanulie. Ni vizuri mtazamaji akapata nafasi ya kufahamu, pengine ambaye hafahamu.
Jukumu la kwanza la jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania ni kulinda nchi ya Tanzania, mipaka ya nchi ya Tanzania. Ndio jukumu la kwanza, kulinda mipaka ya nchi ya Tanzania. Lakini vile vile tuna majukumu mengi sana. Sisi majukumu yetu yamegawanyika katika sehemu mbili. Majukumu ya kwanza tunafanya wakati wa vita, ambayo ndio inajulikana kwamba ni kulinda mipaka ya wananchi wa Tanzania na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio jukumu letu hilo. Lakini vile vile kuna mambo ambayo tunafanya wakati wa amani, ambayo ndio kwa mfano wakati wa maafa tunatoa misaada kwenda kuokoa watu majengo yanapokuwa yameanguka, wakati wa mafuriko tunasaidia. Vile vile kuna hospitali za jeshi ambazo hata raia wanaruhusiwa kwenda kutibiwa. Tuna timu zetu za mpira wa miguu, za mipira. Kwa hiyo watu wanapata burudani kupitia timu mbalimbali, wanaangalia. Ni kazi ambazo tulikuwa tunafanya wakati wa amani.
Kama alivyofahamisha JWTZ wanahusika kabisa na ulinzi wa mipaka, lakini vile vile ulinzi wa amani, na tumekuwa mashuhuda kwa kutazama, lakini pia kusikia vitu ambavyo wanavifanya na hali ilivyo katika masuala mbalimbali ya ulinzi wa amani. Wanashiriki katika swala hili katika nchi mbalimbali zikiwemo nchi za Afrika kama sijakosea. Basi ni mkabidhi mwenzangu Ramadhani Mpenda aendelee kuzungumzia tukio hili, lakini hapa anasubiriwa Rais Dr. John Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ili shughuli ya kutunuku kamisheni ianze rasmi kabisa.
Na mtazamaji, kama unavyoshuhudia mbele ya televisheni yako hivi sasa, ni tukio la kumsubiri Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchini Rais Dr. John Pombe Magufuli kuweza kuwasili hapa kwa tukio ile adhimu. Na mtazamaji, labda nikudushe tu kile kinachoendelea hapa ni kwamba hali ni tulivu, na kwa wale wanaoifahamu Ikulu ya Magogoni upande huku baharini, kusema kweli hali ni tulivu kiasi kwamba ndugu jamaa wamefika kujumuika na hali ya ulinzi imeimarishwa, na kusema kweli hata ile hali ya mitumbwi mitumbwi kusogea sogea katika maeneo hayo, nadhani wametoa ile heshima kuweza kupisha shughuli ile adhimu ambalo linafanyika kwa siku ya leo, na wenyewe watakuja kuendelea na zile shughuli zao. Lakini niseme kwamba baadhi ya ndugu na jamaa ambao wamealikwa hapa kwa kweli wamepata fursa ya kukaa katika mandhari tulivu ili kushuhudia lile tukio la ndugu zao wapendwa ambao leo wanatarajiwa kutunukiwa kamisheni na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndiye Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama hapa nchini. Mtazamaji, hivi sasa kama unavyoshuhudia hapo katika televisheni yako ni baadhi ya maafisa watarajiwa ambao wamesimama kiukakamavu katika sare nadhifu, na hili ana ndio linajidhihirisha hapa kwamba jeshi ni unadhifu, namna walivyosimama, walivyojipanga, walivyovaa, walivyopangia. Kusema kweli sare zinafanana, rangi maridadi. Hope Dagaa, hii nini asili yake hasa
Ukakamavu unatokana na mazoezi. Ukakamavu,
umaridadi huu?
Siku zote kitu cha kwanza jeshini ni usafi. Ndio maana wewe katika maisha yako yote huwezi kusikia kwenye kambi ya jeshi kuna kipindupindu. Sehemu zingine zote itatokea, lakini sio kwenye kambi za jeshi. Na ni sehemu ya kwanza ambayo inaongoza kwa usafi. Na usafi ni kitu ambacho kinasimamiwa kwa hali ya juu kwenye makambi yote ya jeshi. Kwa hiyo ni kitu ambacho wameshajifunza na wamezoea. Yaani yeye mwenyewe akiwa mchafu anakuwa anajisahau. Hao unaoona Au sio maofisa wapya watarajiwa. Hicho kinaitwa kikundi cha wasindikizaji. Unapokuwa kule kwenye chuo cha mafunzo ya kijeshi cha maofisa, kunakuwa na junior cadet na senior cadet. Hawa ni wanaitwa junior cadet. Baada ya kuondoka hao wapya ambao watawasindikiza watafuatwa hawa. Hii inaitwa kundi la 60 refu, wale ni 59. Kwa hiyo hili ni kundi la 60. Kwa hiyo ukiona wameshika silaha SRA hiyo, hao ni kikundi cha wasindikizaji majunior cadet. Wale walioshika sodi wale ndio 59 refu ambao ndio watakuwa maofisa.
Sodi maana yake nini? Neno la Kiingereza?
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena napenda niwakumbushe mambo muhimu yafuatayo.
Vitara wanaita vitara. Wana vita, yani Kiswahili ni kitara.
Wakati Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wanaingia uwanjani, wote mnaombwa kusimama.
Wanakuwa wanaingiza mfukoni hivi kwenye mfuko wake na kutoa.
Wakati wote gwaride litakapokuwa linatoa heshima na
Yeah.
Naam, mtazamaji, muda wowote kuanzia hivi sasa tunamtarajia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr.
wimbo wa taifa kupigwa, wote mnaombwa kusimama. Maafisa waliovaa sare watapiga saluti na watu wote tutaimba wimbo wa taifa.
John Pombe Magufuli kuungana nasi katika tukio hili adhimu la kutunuku commission kwa maafisa wapya 194 wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania hapa Ikulu jijini Dar es Salaam.
Mara baada ya maafisa wapya kutoka uwanjani, watakwenda moja kwa moja kupiga picha na Mheshimiwa Rais. Na mara baada ya tukio hilo, maafisa wapya watakwenda ukumbini kwa ajili ya chakula cha mchana. Asanteni.
Kumbuka tu mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja yanayoletwa na kituo chako cha TBC1 pamoja na wale ambao utabahatika kufungua matangazo ya radio ni ya moja kwa moja ya TBC Taifa kutoka hapa Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, tuko nawe kuhakikisha kwamba unaweza kushuhudia na kusikiza tukio hili moja kwa moja kutoka hapa Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, hivi sasa muda wowote kuanzia hivi sasa tunamtarajia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchini kuwasili hapa kuweza kuungana na maofisa wakuu wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kushuhudia tukio hili la kutunuku kamisheni kwa maofisa hawa wapya. Nakumbuka mtazamaji, idadi yao ni 194, kati yao wanaume ni 168 na wanawake ni 26. Hili ni tukio la tatu kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Takumbuka mengine mawili ameyafanya kule katika chuo cha kijeshi cha Monduli Arusha. Mtazamaji, hivi sasa bado tunasubiri tu kuwasili kwa Mheshimiwa Rais na kushuhudia muda wowote kuanzia hivi sasa mtazamaji, tukio hilo la kuwasili kwa rais litafanyika, na kama unavyoona askari wa jeshi la wananchi wa ulinzi wa jeshi la wananchi wa Tanzania yuko tayari hapa kuweza kuweka ile bendera ya Mheshimiwa Rais kuweza kuendelea na shughuli. Labda Hope Daga una la kuelezea kuhusu tukio hili?
Hauwezi kuweka bendera ya rais mpaka rais awepo. Kwa yule ofisa mkuu aliyeonekana pale akaondoka, anasubiri, anaitwa Meja Magige. Meja Masige ndio yeye atakuwa anafanya hiyo kazi ya kuweka bendera. Kama unavyoona ni bendera hiyo ya rais ambayo itafunguliwa baada ya yeye kuingia, kwa sababu bado hayupo, ipo tu standby inamsubiri yeye.
Naam, mtazamaji, kama unavyofahamu bendera ya rais inakuwa ni ya kijani, ina ile alama ya bibi na bwana kuashiria uwepo wa Mheshimiwa Rais. Kwa muda wowote kuanzia hivi sasa itakapopeperushwa ile bendera, basi ndipo alama ya utambulisho kwamba Mheshimiwa Rais yupo hapa. Lakini bendera za jeshi zipo, bendera za taifa zipo zapeperushwa hapa katika tukio ile adhimu la kutunuku kamisheni kwa maafisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Mtazamaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam. Kitu na kituo chako. Na mtazamaji, na muda wowote kama nilivyokuambia, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ndio naam, na hapa ni maofisa wa jeshi pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ni miongoni, naam, Kassim Majaliwa anafika hapa kuungana na Mheshimiwa Rais katika tukio hili. Yupo Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Rais Dr. John Pombe Magufuli wako pamoja hapa, pamoja na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Ali Mwinyi wanafika hapa. Mtazamaji, naam, sasa tukio lile ambalo tulikuwa tukisubiri ndio hivyo. Naam.
Naam, mtazamaji, ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama hapa nchini ambaye ameambatana na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, wanawasili hapa kuweza kushuhudia tukio ile adhimu la kutunuku kamisheni. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye ametangulia, na wakati wote Mheshimiwa Rais atafika hapa. Wakati huo unamuona Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Ali Mwinyi yupo hapa kuungana na maofisa wakuu. Naam, ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana basi na baadhi ya maofisa wa serikali na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania wakipeana mkono. Namuona ni Mheshimiwa Zungu huyo. Naam, tayari anaelekezwa pale pa kukaa kuweza kushuhudia tukio hili la kutunuku kamisheni. Basi muda wote Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu atawasili hapa katika eneo la nje ya Ikulu upande wa baharini kuweza kuungana na maofisa hawa katika kushuhudia tukio hili adhimu la kutunuku kamisheni.
Na mtazamaji wa TBC1, wakati Rais Dr.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wakati wowote kuanzia hivi sasa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu atakuja atakapowasili wote tunaombwa kusimama.
John Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi na ya Ulinzi na Usalama akisubiriwa hapa, tayari Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshaingia pamoja na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr.
Asante.
Hussein Mwinyi pia yuko hapa. Na wakati hayo yakiendelea kusubiriwa, basi tuendelee kukufahamisha mawili matatu. Picha ambayo unaiona mbele yako utamuona hapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa tayari amewasili hapo, ameketi, lakini pia Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi yuko hapo.